na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Tutaangalia bilhikmati walmauidhati alhasana, nini maana ya maneno haya? Nenda kwenye Suratu Nahli aya 125. Yaqulu al-Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, anasema Imamu Ibn Kathir, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu. Yaqulu jalla wa ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, amiran rasulahu, akiwa anamuamrisha mtume wake Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, an yad'u al-khalqa, awalinganie viumbe, ila Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bilhikma, kwa kutumia hikma. Qala Ibn Jarir, amesema Ibn Jarir, wa huwa ma anzalahu alayhi min alkitabi wassunna, nayo ni kile ambacho kilichoteremshwa kutokamana na Qur'ani ya Allah na kwa kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiwe na imani potofu ya kwamba Bwana Mtume amesema balighu anni walau aya, nifikishieni mimi japokuwa ni aya moja. Kuna watu wanaitumia sana hii hadithi, lakini kuna mahala ambapo tunateleza. Hauwezi wewe ni kipofu kumlingania kipofu mwenzako ili umtoe katika shimo ambalo kwamba analotaka kuliingia. Wewe huna elimu, na yule ambaye unamlingania elimu hana, wapelekana wapi kama sikupotezana? Leo kuna baadhi ya watu wako na imani kama hizo, shekhe. Anatunga visa vyake vya bla bla, anatunga maneno yake ya kupanga hapa na pale, ili mradi ya kwamba ayuqala annahu sheikh, aambiwe ya kwamba yeye shekhe, wewe shehe na si shekhe. Na ukimwambia anakwambia bwana, ndivyo ilivyo ndugu yangu, balighu anni walau aya. Kuwa makini. Waqala Sa'di, na amesema As-Sa'di, bilhikma, maana yake kuwalingania watu kwa kupitia hikma, ala alilmi nafi, ni juu ya ilmu ambayo itakuwa yenye faida na manufaa, wal amali salih, na matendo yaliyokuwa mema, wal mau'izati alhasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri, yani maana yake mawaidha alqurani, utumie mawaidha ambayo ni Qur'an. Waqila, na imetafsiriwa vile vile, huwa alqawlu layyin arraqi, ni maneno ambayo kwamba ni laini, maneno ambayo ni mepesi, min ghairi ghilzatin wala ta'nif, basi na maneno ambayo yatasababisha chuki wala kumlazimisha mtu kwenye dawa. Sio unamlingania mtu shekhe, ni kama kwamba unamtaka abadilike sasa hivi. Kuna baadhi ya watu tuko hivyo, na haya ni masikitiko makubwa sana. Anamuona Muislamu mwenzake yuko kwenye khatia, kwenye makosa, sawa. Man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fabilisani. Lakini watu wanashindwa kuelewa. Hautakiwi kutumia nguvu mahala pale, jaribu kutumia hikma, jaribu kutumia upole, jaribu kutumia busara, kwa sababu pale kuna vitu viwili vimekutana, kuna hidayatul irshadi wa hidayatut tawfiq. Ule mwongozo ambao umemlingania mwenzako, umemkuta mathalan muislamu mwenzako anakunywa pombe, sasa ukaanza kumueleza masala kama yale, innamal khamru wal maisiru wal ansab, mpaka mwisho wa aya, ikawa unampa mawaidha, unampa mawaidha. Hii tunaita hidayatul irshad, ni mwongozo ambao unamuongoza ndugu yako katika iman aone kile anachokifanya ni makosa. Lakini kisha linakuja la pili, hidayatut tawfiq, ni mwongozo ambao Allah subhanahu wa ta'ala atie uwezo wake na taufiki yake, yale maneno uliyomlingania mwenzako yawe ni chanzo na sababu abadilike, atoke kwenye pombe aingie kunywa juisi. Lakini sio unamlingania mtu kama kuna chuki, kama kuna balaa, innamal khamru wal maisir, unamtoa kwenye kilabu cha pombe kwa nguvu na ngumi. Pale.
Ndugu yangu, utapigwa na walevi. Mwache apige mvinyo wake. Baada ya kupiga mvinyo wake, umtafute wakati akiwa akili yake iko timamu, anajielewa. Penyeza sasa yale maneno ya busara. Lakini ukimfuata pale pale anakunywa pombe, ndugu yangu, itakuwa ni mtihani. Ni sawasawa umuone ndugu yako wa Kiislamu anakunywa pombe kwa kutumia mkono wa kushoto. Je, utamwambia atumie kunywa pombe kwa mkono wa kulia au utamwambia anachokunywa ni haramu? Kitendawili kitegue. Nenda kwenye tafsiri al-Baghawi fi juz'i al-khamis ukurasa 53. Wa yaqulu Muhammad ibn Abd al-Wahhab, anasema Muhammad ibn Abd al-Wahhab fi ihda rasailihi, katika mojawapo katika risala zake, ahlul ilmi yaqulu, watu waliopewa ilmu ya kisheria wanasema, alladhi ya'muru bil ma'ruf, yule ambaye kwamba mwenye kuamrisha mema, wa yanha 'anil munkari, na akawa anayakataza machafu na mabaya, yahtaju ila thalathi, anahitajia vitu vitatu. Wewe dai na wewe wa kawaida, nisikilize vizuri, huenda vikakusaidia wewe na mimi vitu vitatu hivi. Awalan, kitu cha kwanza, ayarifa ma ya'muru bihi wa yanha anhu, yule ambaye mwenye kuamrisha mema na kuyakataza maovu, ayarifa ni ajue, awe na ilmu, ma ya'muru bihi, kwa kile anachokiamrisha kwacho, wa yanha anhu, na kile anachokikataza. Maana yake uwe na ilmu shekhe, hauwezi kukurupuka tu ukaenda bwana uenda kufanya dawa. Dawa gani unayokwenda kufanya wakati elimu huna? Hilo ni jambo la kwanza awe nalo yule ambaye ni dai. Thanian, jambo la pili awe nalo, ayakuna rafiqan, awe ni mpole, fima ya'muru bihi, kwa lile analoliamrisha kwalo, wa yanha anhu, na lile analolikataza. Wewe ambaye unafanya dawa, uwe ni mpole wakati unamfanyia mwenzako dawa, ima kwa lile unalomkataza au kwa lile unalomwamrisha. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Aisha, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia mama Aisha, inna Allaha rafiqun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mpole, yuhibbu rifqa, kisha anaupenda upole, wa yuti ala rifqi, na anapeana juu ya ule upole, ma la yuti ala al-unfi, kile asichokipeana kwa kulazimisha. Sasa ikiwa wewe ni mpole wakati unafanya dawa, Allah kuna rehema yake ataishusha juu ya dawa unayoifanya ili yule mtu aweze kubadilika. Lakini unapokuwa unatumia nguvu, utaacha. Mimi nakwambia siwezi kuvumilia, nikiona Muislamu mwenzangu unazini, nikiona Muislamu mwenzangu anakunywa pombe, nakwambia utaacha, labda niwe nimeondoka duniani. We baba, we hauna uwezo huo. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Hakika yako wewe huwezi kumuongoza unayemtaka, lakini Allah ndiye mwenye uwezo wa kumuongoza anayemtaka. Shekh, na wala usimlie mtu kiapo ukasema wallah kwa madhambi aliyofanya, wallah kwa matatizo aliyokuwa nayo, yule hawezi kubadilika, yule hawezi kuongoka. Allah ana uwezo wa kumbadilisha akienda janna, na wewe ambaye kwamba unadai una istiqama ukabadilika ukaanza kumwasi Allah ndani ya moto. Allah atuepushe na mambo haya. Hadithi wapenzi niliyoisoma imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 2593, kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami kwa nambari 7921. Thalitha, jambo la tatu ambalo analotakiwa awe nalo huyu dai mwenye kuwalingania watu, ayakuna sabira, anatakiwa awe na subra, ala jaahu min al-adha, juu ya yale yatakayomjia kwa kupitia maudhi mbalimbali. Maudhi yamegawanyika, Sheikh. Sio kila ambaye kwamba unayemfanyia dawa huwa anakupenda. Kuna mwingine anakusikiliza na kukuangalia, ukishampa kisogo ama mgongo anaanza kukusema. Na kuna wengine watakuudhi wakati unaona na wewe unafanya dawa. Na hii ni sunnati al-anbiyai wal mursalina ya jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimkumba haya mpaka akapigwa mawe Taif, lakini Mtume aliyachukulia? Hapana. Aliwaambia malaika waliotumwa kuja kuwaangamiza wale, huenda Mwenyezi Mungu akatoa kwenye migongo yao kizazi ambacho kitakuja kumuunga mkono na kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli yakafanyika hayo. Mimi na wewe tungekuwaje wakati unafanya dawa? Wakati unafanya dawa, mvua ya mawe inakunyeshea, unatandikwa, damu zimezagaa, kisha alafu wanakuja watu ambao wanahitaji kukusaidia, wana nguvu, wana uwezo, wanakwambia Sheikh Isa, vipi bwana, wacha tuwaweke sawa hawa watu, wala usiache hata mmoja, maliza kabisa. Subra iko wapi? Hakuna subra hapo. Inna sabra bimanzilati rasi min aljasad, hakika ya subra ni kama mfano wa sehemu ya kichwa katika mwili wa mwanadamu. Man la ra'sa lahu la jasada lahu, ambaye hana kichwa na huu mwili hana. Wa man la sabra lahu la imana lahu, na ambaye hana subra na imani itakuwepo? Imani hakuna. Ndio pale akiumwa na ukucha, ameenda hospitali, anatibiwa, hauponi, hapa pana mkono wa mtu. Imani hana, kwa sababu subra imetoweka kwake. Yeye kila kitu kinachompata anakielekeza kwa wanadamu. Huu ndio mtihani. Kwa hiyo dai anatakiwa awe na subra. Angalia Luqman, mja mwema huyu rahimahullah, wakati anampa wasia mtoto wake alimwambia, ya bunayya aqimi sala, ewe mtoto wangu simamisha swala, swali kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, amrisha mambo mema na ukataze mambo machafu. Lakini nini kilichofuata baada ya kumpa jukumu la kufanya dawa? Alimwambia wasbir ala ma asaba, subiri kijana wangu kwa yale ambayo yatakupata, yani jue huko kuamrisha mema na kuyakataza maovu. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika utakapofanya hivyo basi ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo dai anatakiwa awe na subra. Nenda kwenye kitabu Da'watu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab wa athariha fil alam al-islami, ukurasa 106. Lidha, kwa ajili hiyo, fala yambaghi laka, haikupasi wewe ya akhi, ewe ndugu yangu, antakuna jahila, kuwa wewe ni mjinga, huijui dini yako. Wakad tawafarat wasailu lilmi, wakati zimekithiri njia za kuweza kuipata ilmu, la budda an tarfaa jahlaka, hauna budi lazima uondoe ujinga wako. Anta maa usratika, wewe pamoja na familia yako. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, mpaka sasa nimetoa sababu mbili tu zinazopelekea mtu kuweza kuwa na tabia chafu au tabia mbaya. Ningependa nimalizie tabia ya tatu peke yake. Tabia zipo nyingi hapa zinazopelekea mtu kuwa na tabia mbaya, au sababu zipo nyingi zinazompelekea mtu kuwa na tabia mbaya. Ningependa niimalizie hii ili niweze kumaliza hotuba yangu. Pengine nikipewa Ijumaa ijayo nitakuja kukamilisha insha Allahu taala. Wa min asbabi su'il khuluqi, na miongoni mwa sababu za kuwa na tabia chafu au tabia mbaya, Suu tarbia ni malezi mabaya, ni malezi machafu. Fa inna tarbiyata, hakika ya malezi, allati yatalaqaha alinsanu fi baitihi, ambayo kwamba anakutana nayo mwanadamu katika nyumba yake, rubama tuathiru ala linsani, huenda yakaathiri juu ya yule mwanadamu. Fayanshau sayyiul khuluqi, akaanza kukua akiwa na tabia mbaya. Yataalamu sua lkhuluqi, anajifunza tabia mbaya min walidihi, kwanza kutoka kwa baba yake. Wale watoto ambao tunaowalea nyumbani wanaweza kujifunza tabia mbaya, tabia chafu, kwanza kwa kupitia baba ambaye.